Lululu, uzao wake mwenyewe amemlea mwenyewe, eti tena yeye mwenyewe anataka utamu apewe. Mara mshungulie chuni, mara mshike shike kiunoni, eti ana
We mume wangu. Asali. Vipi, mbona unahangaika na mawazo sana?
Ah, hamna, kawaida tu.
Kawaida kati unahangaika na mawazo kabisa hapa. Au ndo unamwaza mke wako? Au mimi sio mwanamke? Wewe mwanaume una nini wewe? Inaonekana hata mke wako alivyoondoka sababu ulikuwa ni wewe.
Wewe utakuwa na akili kweli?
Akili ninazo wewe, haiwezekani wewe una mke afu unakaa hapo unamwazia mke wako.
Acha upumbavu wako kama liaka wewe.
Aha, kwa hiyo mimi taila. Mimi chizi, maki mimi sijielewi, si ndio?
Ndiyo, kwa nini usingeniuliza unawaza nini? Mpaka kurupu tu ukaanza kupiga kelele unamwazia mke wako. Ina maana hakuna kitu kingine cha kuwaza zaidi ya mwanamke, si ndio? Mimi sina vingine vya kuwaza eh? Hakuna mawazo mengine kumwazia mwanamke. Ningekuwa ninamwaza yeye, ningemfukuza. Ningemwambia ondoke hapa.
Utawaza nini wewe hapa zaidi ya kumwazia mke wako eh? Jambo gani la bila kunishirikisha? Kama jambo la muhimu, kwa nini mimi usinishirikishe? Kama mke wako bado unampenda, kwa nini mimi usinirudishe nyumbani? Umchukue mke wako kae naye. Na kwa nini ulimwacha? Ulikuwa unaniigizia eh?
Sawa. Mikosa langu ni moja tu. Kumuoa mwanamke msungo. Yaani wewe utakuwa msungo. Uelewi. Chizi. Kwa sababu ungekuwa una akili na sio msungo. Umefundishwa kabisa, unajua kabisa mme wangu hayuko sawa. Ilibidi huje hapa paka kwenye mkeka na ukauliza mme wangu nini kilichokukuta paka unafikia una mawazo kama hayo. Lakini kwa usungo wako kurupu kurupu tu unaanza kuwaza kuwaza, mwanamke mwingine mimi ningekuwa namhitaji ningemfukuza. Unadhani kaondoka kwa ridhaa yake hapa? Yeye kaondoka sio kwa kupenda, nimemfukuza mimi kwa amri yangu. Huo usungo wako mimi usiniletee, mpumbavu wewe. Kwa wanawake wengine mabonge mabonge akili zinatoka zinanenepesha mwili tu.
Ah. Kwa hiyo mimi msungo, sawa. Kumbe mimi sina akili na mimi sina maana. Haina shida baba. Sawa baba, mimi naenda.
Ai, nimeleta gubu. Hili ni gubu hili. Na nitakonda muda si mrefu kwa gubu kama hili. Hapo tu tuna wiki ya tatu. Leo naanza gubu kama hili. Mungu we. Hapo bado hajabeba mimba, hajabeba ana kitu chochote. Akibeba mimba tutasema kichefuchefu cha mimba hichi. Mimba ndio hivyo hivyo, kichaa cha mimba hichi. Ndio tunapokwenda huko. Mungu nisaidie. Kukonda kunakuja. Sijui kabila gani? Mungu we. Haya, nisitukane kabila za watu.
mwenyewe, eti tena yeye mwenyewe anataka utamu apewe. Mara mshungulie chuni, mara mshike shike kiunoni, eti anasema mila